And I'd said earlier in my first video about getting work in Canada. I said I will talk about another opportunity to come to Canada as a student, which I think it's more easier than kutafuta kazi. Kwa sababu kutafuta kazi nilisema lazima upate employer nini, like it's you really have to have good credentials. So as a student, I think it's much easier. It's much easier for this reason. You graduated from high school, you're 19 years old, you're 20 years old. That's the right time to do it. You've graduated from campus ama university hapo, umemaliza chuo, unafanya nini? You can apply for a master's degree. People will be like, "Oh, but it's expensive. Oh, nitalipaje?" The question is, skiza, hapa in Canada, as a student, you are allowed to work at least 20 hours, right? 20 hours. Lakini kama wewe ni Mkenya na wewe ni mwerevu, unaweza piga kazi mpaka unazirai, right? Utapiga kazi ujilipie. Kuna Wakenya ambao wamefika hapo, wamepiga kazi, wamejilipia. But you really gotta be self-disciplined kwa sababu naona Wakenya wengi wamepata opportunity kuja hapa, kazi yao ni kulewa. I mean, they get disoriented yani. You gotta have a goal. Well, anyway, we'll talk that one. That's another a story for another day. So acha niseme hivi, kama mwanafunzi. So you find a school. Uko 19 years, umepita vizuri C plus, umeona hata watu wa D plus wamekuja hapa. You can find any program. But at the same time, if you have a C plus na umepita vitu kama Kiswahili, hesabu, you can get schools. There are schools in any province. Man, you can go to Alberta province, Saskatchewan, British Columbia. But I prefer, naambia watu come to Alberta province because ama unaweza elekea pale Toronto, eh? Kwa sababu Alberta ni maisha, you can get a job. It's easy for you kufanya kazi na kujilipia shule. Okay, I feel like nimeruka. Acha niseme hivi. Let me explain how the process works. So let's say you graduated from high school, umemaliza. You get a school. For example, there are schools in Alberta province. There is one that where many Kenyans, inaitwa Lethbridge College, na kuna ingine inaitwa Red Deer College, kuna ingine inaitwa Medicine Hat College, kuna ingine inaitwa nini, University of Lethbridge, kuna University of Alberta, kuna University of Calgary. That's in the same province. And then there is one popular in BC actually, inaitwa Kamloops. It's a semi-private. Inaitwa in British Columbia, in a town ndogo inaitwa Kamloops. Oh, it's called Thompson's Rivers University. It's easy to get that school. It's sio ngumu. So you can find that school. Once you find school, you apply online. Application fee usually ranges from $100 to $200. So you multiply by 80. 80. So 80 multiplied by they're almost 16,000 Kenya shillings, 16 to 20,000 Kenya shillings, give or take. So hiyo ni possible. And then ukisha apply shule ama ukishapata shule, the school will communicate with you, waseme, "We'll send you an acceptance letter." Once they send you an acceptance letter, they might say, "Okay, you need to deposit some money." Some school need a deposit. They give you a certain time, but why do you worry too much? If you can pay, like, sometimes in 1400, shule zingine they're so demanding, they need like $3,000 deposited. But it's your issue. If you can afford, just give it a shot. But and then once you get a school, ukishapata acceptance letter, now you can go to the website My CIC.
A government website ya Canada, My CIC. You type my as in MY, C as in C for cat, and then IC. Type pale, it pulls all the information. You type study permit. You're looking for study permit when you come as a student. They call it study permit. And then you download the forms or you fill it online, but I prefer downloading the forms. You download the forms, fill them, and then when you feel comfortable, you can take them to the embassy. Ukifika embassy pale, it's easy. It's easy. Ukishafika your stage, you can message me. I'll guide you. I'm not going to spoon feed you, but I'll tell you what you can do, right? I'll give you information. So sharing is caring. Sharing is caring. Nitakupa information pale. I'll give you what to do. Ukisha pata hiyo nini forms, you need a bank statement. Before you even submit the documents embassy, you need a bank statement, number one, and you need a study plan. Your study plan, you write what's your intention, una mpango gani kwenda pale. Study plan, you can Google what a study plan is. It's different. So una download, una explain yourself. Ukienda pale, kwa nini umepick program, the program you picked, and explain, give an in-depth, explain yourself. And then supporting documents. Unaweza tafuta bank statement. Usually they need a bank statement, which is usually a problem. Bank statement ya 3 million even na kwenda juu. I know it sounds crazy, right? Lakini unaweza omba mtu, lakini lazima u explain. Unajua Wakenya, we can get away with, unaweza ponyoka na kila kitu, right? Una explain bank statement ya nani na kwa nini huyu mtu amekusponsor. You explain, anaweza andika affidavit, ana swear kuwa atakusupport na kila kitu. Lakini hao watu wenye wanapeana bank statement, mtu akikuomba bank, kama unaweza saidia mtu bank statement, simsaidie, right? Si ati atatoa pesa yako. Akifika hapa Canada apate ama abarikiwe apate visa, akifika hapa anajisort. Mtu sometimes naona watu wana skip shule semester moja mbili, wanatafuta pesa, wanarudi shule wanajilipia because kuna kazi. Kama mwanafunzi, so long as umepata hiyo study permit, kuna kazi. That's for sure, kuna kazi. Zipo, kazi zipo. You just have to talk. Enda mahali ambao kuna Wakenya wengine, right? So long as uko na akili timamu. Unajua kuna watu wengine wana akili lakini ni box, ni box tu. Kazi yako unafikiria ni kulewa. So kuna kazi unaweza jisomesha. Kuna watu wanajisomesha hapa. Summertime you don't take school, unajisomesha. So unaweka documents zako hivyo, unapeleka embassy. What are the chances to get a visa? Sahii inakuwa ni ngumu sana, imekuwa ni ngumu. I've seen people get denied visas most of the time. But anyway, we keep trying. I've seen people try, fail one time, second time, third time, seven times. The seventh time ndo wanapata. So it's possible if that's what you really want. I'm not saying to abandon Kenya, but nasema hii najibu watu ambao huwa wanani message asking me ways to come. Na nimesema the process I'm explaining now ni student study permit. You can come as a student, which is possible. So some people use agents. Agents, kuna agents watu mbwakinde sana, wengine lambistic, wanataka kumalizia wewe pesa. So you can do it by yourself with your own confidence. I say this, young fellas wenye wamegraduate immediately na wako na grades mzuri C+ na kuendelea na umepita hesabu Kiswahili, yes, you can do it, guys. Unaweza jiapply, si lazima utumie agent. But sometimes agents can reinforce, can build a case. But kama wewe ni mtu ambaye unaelewa, kuna agents pale LD ambao hawahitaji pesa, si watu greedy, right? Wenye wanataka kusaidia. Don't use those agents wenye wanataka utoe 600,000, 700,000. What if you don't get a visa? Utaenda wapi? Inakuwa ni ngumu sana, right? So do things kulingana na uwezo wako, right? Don't rush it. Do it according to your capabilities. So nimesema maybe you drop documents, you get approved. Yeah. Unakuwa approved pale, unafanya kuna Actually, application fee ya embassy ni $185. Kuna ile ya fingerprints na application process yenyewe, right? And then it takes months. You leave everything kwa visa application office. Inaitwa VAC if I'm not wrong. Naacha pale, then they will call you for fingerprints. And then if the embassy approves you, they'll send you for a medical. Ukipita medical, hauna ugonjwa yoyote, then they'll call you, unapata visa yako, unakuja. Ukifika hapa, we can show you, guide you. Kama pengine una marafiki, that's how you can get here, right? That's an easy way. I think the student is an easy way out. So, but you gotta be careful. Like, it's a process that these people will take you out, will deny your visa on a couple of technicalities. Kwa ile study plan yako ukiexplain, wanasema travel history. Imagine hujawahi tembea mahali umetoka tu, umezaliwa wapi? Wacha niseme umezaliwa Sugoi, ukaenda primary Sugoi, ukagraduate Sugoi, Sugoi tu mahali unajua tu, so inakuwa ni ngumu pia, right? So but you need to explain. That's why people use an agent in such occasions. So another thing is ukiwa na nini, watu wengine wanataka, yeah, oh, that's another thing. And then wanakuambia prove kuwa utarudi. How do you prove that you're gonna come back? We don't have sufficient evidence that you will come back. How do you prove? Shika, weka title deed, msee aseme, aandike barua aseme, unajua nini, huyu ni mtoto wangu na najua ni tegemeo, huyu ni first born wangu, huyu ni last born, ni tegemeo. Acha mzazi achangie, aseme, unajua nini, huyu jamaa ni mtu mwadilifu. Tafuta pasta, pasta pia anasema huyu ni mtu wa kanisa yetu, tunamjua hivi. You reinforce your case, right? Kama umeamua kujiapplyia wewe mwenyewe, right? Pastor ana reinforce case yako, anasema huyu ni mtu very disciplined, mtu mzuri sana, anaweza just like that. You gotta make look nice. And then wanasema hii program umechagua inaonekana sio substantial sana. So sikiza, kama umepita, chagua program nzuri, right? Find a program, science field, programs ambazo sio rahisi. Hii mavitu na business administration sometimes inaleta shida, right? Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kuuliza kwa nini usifanye pale, and that's another thing. So make sure unajua hiyo. So program, chagua program nzuri pia. Yeah, that's the basic. So but if you need to change, unaweza geuza. Ukifika huku unabadilisha. If your grades can put you in a science program, ingia, apply na utasaidika. Sawa sawa. So hiyo ndio njia moja. Yeah, so I prefer student. Student uko na chances mingi. So kwa comment section, kwa hii link pale chini, uliza maswali. I'll always answer you. So I think acha ni recap story na student. Student, find a school, umegraduate, find a school, apply. Nimesema student fee, application fee ni 200 hivi, 216,000 Kenya shilling to 20, and then ukipata hiyo wanakutumanisha inaitwa nini? Acceptance letter. Acceptance letter, unaenda my CIC website pale, you download the documents, you fill them. You fill it. Some people know when you get that stage, or if you are interested, na ukifika your stage nitakusaidia. Sawa sawa. Okay, I think nime exhaust hapo. Kama una maswali niulize pale chini. Thank you very much guys. Subscribe na like. Sawa sawa. Nashukuru sana man. Cheers. Anyway, enjoy your beauty kiasi. Sawa sawa. Poa sana. Anyway, ndio hivyo tena.